Dunia ipo tayari kuja kushuhudia Urusi ikirejesha maeneo iliyoyatwaa huko Ukraine, huku Israeli nayo ikirejesha maeneo iliyoyatwaa huko Palestina na Syria. Hivi karibuni UN ilipitisha azimio la kuilaani nchi ya Urusi kutokana na kuyatwaa maeneo kadhaa kutoka nchini Ukraine. Hii ni hatua nzuri katika kuonesha kwamba misingi muhimu ya umoja huu wa kimataifa inazingatiwa na kufuatwa vyema na kila nchi ili kuleta usawa na haki kwa wote. Hata hivyo, wakati Rais wa Marekani Bwana Joe Biden akionyesha kufurahishwa na hatua hiyo iliyotokana na nchi wanachama 143 kati ya 193 kuunga mkono azimio hilo, tukirudisha akili zetu nyuma tutakuja kujua kwamba UN hii hii ilishapata kupitisha azimio la kuilaani Israeli kwa kitendo chake kama hicho cha kuyatwaa maeneo ya ukanda wa Gaza, Rasi ya Sinai, ukanda wa Magharibi, Jerusalem Mashariki pamoja na milima ya Golani huko Syria. Na baadhi ya maeneo hayo kama vile Rasi ya Sinai na kadhalika yamesharudishwa kwenye upande husika kupitia meza mazungumzo. Hata hivyo, Israeli bado inaendelea kuikalia kimabavu Jerusalem Mashariki pamoja na milima ya Golan, huku Palestina ikizingirwa na vikosi vya jeshi la Israeli na kuwa kama gereza kubwa duniani lenye kulindwa kwa ulinzi wa hali ya juu na Wapalestina wakiishi kama wafungwa ndani ya gereza hilo, na wengine walio wengi wakiishi kwenye makambi ya wakimbizi. UN ndiyo iliyopitisha mpango wa kuigawa Palestina kuwa katika nchi mbili, kwa maana ya Israeli na Palestina mnamo mwaka 1947, mpango ambao wa Palestina hawakukubaliana nao kwa kuwa wao walitaka uwepo wa taifa moja la wote pasi na kuwepo kubaguana kati yao. Baada ya vita vya mwaka 1948 na vita vya mwaka 1967 iliyopelekea Israeli kuja kuyatwaa maeneo hayo, UN ilikuja kupitisha azimio la kutotambua jambo hilo na kubaki katika msimamo wa kutambua uwepo wa mataifa mawili, mipaka ya Palestina kuwa ile ile iliyokuwepo kabla ya vita hiyo ya mwaka 1967 kupitia azimio la UN nambari 194, huku azimio nambari 242 likitambua haki za Wapalestina ambazo bado zinakandamizwa na Israeli mpaka hivi sasa. Na juhudi za kidiplomasia, sio hatua za misaada ya kijeshi kwa Palestina kama ifanyiwavyo Ukraine hivi sasa, zimekuwa zikifanyika mara kwa mara. Hata hivyo, kutokana na Israeli kukingiwa kifua na Marekani pamoja na baadhi ya nchi za Ulaya, juhudi hizo zimekuwa zikigonga mwamba na kukwama. Kupitia jitihada hizo za kidiplomasia, kuliwahi kufanyika mkutano mjini Madrid nchini Hispania mnamo mwaka 1991, mkutano wa Oslo mwaka 1993, mkutano wa Camp David mwaka 2000, majadiliano ya Taba mwaka 2001, Arab Peace Initiative 2002, pamoja na mazungumzo ya amani ya mnamo mwaka 2013 hadi 14, ambayo hata hivyo hayakufanikiwa kuleta suluhu na kuiacha Israeli ikiendelea kuyakalia maeneo hayo kimabavu. Tukiangalia matendo haya ya Israeli kutoa maeneo na kuyaweka kwenye mizani moja na Urusi, tunachoweza kujifunza ni kitu kimoja, kwamba nchi zote hizi mbili zimekiuka misingi na taratibu za UN na zote zimeshalaaniwa kwa matendo hayo. Hivyo basi, katika nyakati kama hizi ambazo nchi za Ulaya kupitia jumuiya zao za NATO na AU zinaishinikiza Urusi kurejesha maeneo iliyoyatwaa huko Ukraine, ni lazima pia dunia ikumbushie sakata kama hilo ambalo Israeli nayo imepata kulifanya na mpaka hivi sasa bado inayakalia kimabavu maeneo iliyoyatwaa kinyume na matakwa ya UN. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba Marekani hii hii inaifurahia kupitishwa kwa azimio la kuilaani Urusi ndiyo ambayo mara zote imekuwa ikitumia kura yake ya veto kukwamisha mipango yote ya UN dhidi ya Israeli. Marekani hii hii pia ilifikia hatua ya kuhamishia ubalozi wake huko Jerusalem Mashariki, jambo ambalo halikukubaliwa na nchi nyingi ndani ya umoja huo wa kimataifa ikiwemo Urusi, na hata kufikia kupiga kura za kupinga. Kwa maana hiyo, Israeli na Urusi kwa sasa zote zina kesi zinazofanana za kuyakalia kimabavu maeneo yasiyo yao, na hivyo njia ya kutatua kesi zao ni kwa nchi zote mbili kuondoka kwenye maeneo hayo. Israeli iondoke huko Jerusalem Mashariki, iondoke huko kwenye milima ya Golan, iruhusu wakimbizi wa Kipalestina kurejea kwenye maeneo yao, Na pia iache huru Palestina na kupisha kutangazwa kwake kuwa ni taifa huru lenye haki kamili ya kuwa mwanachama wa UN, huku Urusi hiyo ikiondoka huko Ukraine na kuyaacha maeneo iliyoyatwaa. Huo utakuwa ni uamuzi sahihi na wenye haki zaidi kuliko kukazania kuitaka Urusi iondoke huko Ukraine, huku Israeli ikiwa bado inatenda jambo hilo hilo kwa miaka nenda rudi huko Syria na Palestina. Kwa mtaji huo ni wazi kwamba wakati nchi za Magharibi zikisimama kidete ili kuhakikisha kwamba Urusi inarejesha kila eneo ililolitoa huko Ukraine, vile vile nchi hizo kupitia UN zitahakikisha kwamba Israeli nayo inatekeleza maazimio yote yaliyopitishwa dhidi yake, yakiwemo maazimio la uwepo wa mataifa mawili, Jerusalem kuwa mji wa kimataifa pamoja na kuirejesha milima ya Golani kwa Syria. Hapa ndipo ninapopata picha kubwa inayoonyesha ni kwa nini Waarabu wameamua kuitosa Marekani na NATO yake kuhusiana na suala la kuongeza uzalishaji wa mafuta. Sihitaji mazungumzo na manyang'au. Taarifa za mwanzo kabisa kulingana na Global Firepower zinasema ya kwamba Urusi ni taifa la pili kwa nguvu kijeshi duniani, na wote tumeona uwezo wake mkubwa wa kupambana na mataifa 30 yenye nguvu duniani. Mpango wa Marekani na Umoja wa Ulaya sio siri tena, bali ni kutaka kumwangusha Urusi na kumwondoa Vladimir Putin madarakani. Ni kazi moja ngumu sana ambayo inaiharimu dunia katika mambo yake mengi mno. Na utabiri wa mwanzo kabisa walisema ya kwamba vikwazo vingeweza kuangamiza uchumi wa Urusi, lakini taarifa za Economic Epics na Bloomberg zinasema ya kwamba uchumi wa Urusi umeyumba kwa asilimia 4 mpaka 10, huku Ukraine umekufa kwa asilimia 47. Japo taarifa zinasema ya kwamba vitayumbisha maisha ya Warusi kwa miaka 10 na zaidi. Taarifa za michongo kutoka kwa watu wa michongo Ukraine zinasema ya kwamba tayari imetumia theluthi mbili ya silaha zake za makombora, lakini bado ina zaidi ya aina 600 ya makombora, alisema waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov. Kurudishwa nyuma kwa Urusi kwa kutumia mamia makombora yenye usahihi wa hali ya juu dhidi ya malengo ya raia nchini Ukraine kunapunguza uwezo wake wa kuyafikia malengo yake ya kijeshi, Reznikov alisema. Japo taarifa ni kwamba, je, Ukraine amepata wapi taarifa juu ya uwezo wa Urusi kwa sasa, au tupo katika ulimwengu wa propaganda? Kwa nini Urusi? Urusi hakusimamia mauaji ya viongozi wetu. Urusi hakuchukua Waafrika utumwani. Urusi alimsaidia sana Nyerere. Urusi alimsaidia sana Haile Selassie. Urusi alimsaidia sana Nkrumah. Urusi alimsaidia sana Joaquim Chissano na Samora. Urusi alimsaidia sana Neto Angola. Hakuwahi kuwachukua Waafrika utumwani. Urusi alimsaidia sana China kipindi cha shida. Urusi aliwasaidia wazungu kumwondoa Hitler madarakani. Urusi alimsaidia sana Korea Kaskazini. Urusi alimsaidia sana Vietnam na Iran. Urusi alimsaidia sana Cuba. Urusi alimsaidia sana Venezuela. Urusi alimsaidia sana Guinea na Afrika kwa ujumla. Kuchagua upande sio tatizo, ila kwa upande wa manyang'ao, wahuni, wabakaji wakubwa ambao waliwatumia Waafrika kama watumwa kwa miaka 450 na waliua wazee wetu na kutawala Afrika, hilo ndio tatizo kubwa. Hivyo sioni tatizo kwa Urusi barani Afrika. Maarifa hayana dini wala cheo. Haya, twende tukapate kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kwa bei ya Mwafrika, yani bei ya mtoto wa mkulima 25,000. Piga namba 0762155025 na 0787145265. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.